Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mashindano ya kimataifa ya kumtafuta mrembo na mtanashati kwa walemavu wa kusikia viziwi yanatarajiwa kufanyika nchini Tanzania kwa mara ya kwanza Oktoba 29 mwaka huu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Katika mashindano hayo, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na Boss TV, mwalimu wa mazoezi ya warembo na watanashati hao Nasra Saleh amesema awali alizani ingekuwa changamoto kubwa kutokana na kutokujua lugha ya alama, lakini ameweza kuishi na warembo hao na watanashati na kufanya kazi pamoja kwa kutumia mkalimani wa lugha za alama.
Mpaka tunapoelekea ikifika Jumamosi inakuwa ni imetimia wiki ya pili kuanzia tuwe nao kambini. Changamoto zipo lakini ni chache compared kwa nilivyokuwa nafikiria. Nilifikiri hawatonielewa, nilifikiri watakuwa ni wagumu kusikiliza, yani nilitegemea changamoto nyingi sana, lakini nimefika hapa sicho nilichokuwa nimekiwaza, kwa ajili kuna mkalimani wao ambao kila nikifanya kazi yupo anasaidia, na naweza nikamwambia fanyeni hivi, mkalimani anawatafsiria, wanafanya. Kwa hiyo ni watu wenye adabu, wenye usikivu kama watoto wengine.
Nasra amesema Watanzania watarajie ushindi kutoka kwa warembo wanne na watanashati wawili ambao ndio wanaowakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano hayo.
Kwa hapa Tanzania tutegemee ushindi kwa sababu tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo Tanzania, wananchi wote tujitokeze, tuwasaidie watoto wao kwa kuwasupport, kwa ajili uwepo wenu ni wa muhimu sana. Watanashati na warembo wapo jumla 6, ambapo wanaume ni wawili na wa kike ni wanne, ambapo mmoja yupo kwenye category ya Miss, watatu wapo kwenye fashion. Yes.
Aidha, amewataka wazazi kuwatoa watoto wao wenye ulemavu washiriki katika mashindano hayo ili waweze kuonesha vipaji vyao.
Mimi nafikiri serikali yetu au wadau wa urembo wangewapa chance zaidi, yani wangekabili hili shindano, yani walibebe hili shindano kama shindano lingine lolote lile, kama wanavyofanyaga Miss Tanzania, wanavyofanyaga Miss Grand Tanzania, walibebe hili shindano ili na watu hawa wasijisikie wametengwa au wapweke. Yeah.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Hello, mimi Nasra Saleh ni Miss Dar es Salaam mwaka 2021, mwaka 2022, naangalia Boss TV. Wewe je?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.